Ndugu wanahabari, na nawashukuru sana kwa kuweza kuja kutusikiliza. Kama mnavyojua, tulikuwa na mkutano mkuu wa chama chetu ambao umefanyika mwezi huu wa Machi kutokea tarehe 12 mpaka tarehe 15 mwezi huu wa Machi. Pamoja na maamuzi mengi yaliyofanyika kwenye mkutano mkuu huo, uamuzi mmoja wa mkutano mkuu ulimjadili Maalim Seif Sharif Hamad katika kujadili mgogoro wa chama cha CUF. Moja ya shutuma nzito zilizoelezwa dhidi ya Maalim Seif ni kuzuia wawakilishi 27 ambao walikuwa wamepata hati za ushindi katika baraza la wawakilishi, na baraza kuu lililokutana katika chumba hiki cha Shabani Hamisi Mloo liliamua kwamba wawakilishi wote waliokuwa na hati za ushindi pamoja na madiwani wote wapeleke kesi mahakamani kupinga wito wa kurudiwa uchaguzi wa Zanzibar, kwa sababu tayari wao wana hati za ushindi na mahakama hazijatengua ushindi wao. Jambo hili tulikubaliana likapitishwa, lakini wenzetu waliporudi Zanzibar, katibu mkuu akazuia kupeleka kesi mahakamani. Zile hati za ushindi akawa amezikusanya na kuzuia kesi yoyote isifunguliwe. Matokeo yake chama cha CUF hakina uwakilishi wowote ndani ya baraza la wawakilishi. Tumepoteza viti 27 kwa sababu CCM wakati ule fikra yao yote ilikuwa kwenye swala la uraisi, na rais wa Zanzibar alikuwa hajatangazwa rasmi na tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo walikuwa wanachohitaji ni kwamba uchaguzi urudiwe, uchaguzi wa rais. Alau tungekuwa na wawakilishi 27, tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, tungeweza kuendeleza madai kuhusu uchaguzi mkuu wa Zanzibar 2015. Kitendo cha kuwazuia wawakilishi na madiwani kutopeleka kesi, wasipeleke kesi mahakama za Zanzibar ni kitendo ambacho kimehujumu chama cha CUF. Pili, mkutano mkuu ulimshutumu katibu mkuu wa zamani Seif Sharif Hamad kwa kuanzisha huu mgogoro, kwa kujenga mazingira mabovu ya kutaka kukiumiza chama upande wa Tanzania bara. Na baada ya mkutano mkuu kuvurugika, kuweza kuwagawa wanaCUF, kutomshirikisha naibu katibu mkuu Mama Magdalena Sakaya, ambaye kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF yeye ndiye aliyekuwa anamfuata kimamlaka katibu mkuu ambaye anatokea Zanzibar na Magdalena Sakaya anatokea Tanzania bara. Baada ya wajumbe wa mkutano mkuu kupeleka malalamiko kwa msajili wa vyama vya siasa na msajili kumjulisha katibu mkuu wetu kwamba kuna malalamiko, katibu mkuu alimpongeza msajili wa vyama vya siasa, akaeleza kwamba anaipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anafuata vizuri sheria ya namba 5 ya vyama vya siasa na kanuni za vyama vya siasa ili vyama hivyo viweze kufuata katiba zao na kuheshimu katiba zao. Kwa maandishi anampongeza msajili wa vyama vya siasa.
Msajili wa vyama vya siasa baada ya kutazama maelezo yaliyotolewa na wajumbe wa mkutano mkuu waliolalamika na maelezo aliyotoa katibu mkuu, na akatazama katiba ya chama cha CUF, msajili wa vyama vya siasa akasema Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye amechaguliwa na mkutano mkuu wa chama cha CUF mwaka 2014 kwenye mkutano mkuu uliofanyika Juni 2014, yeye ndiye mwenyekiti halali wa chama cha CUF. Sasa huyu huyu katibu mkuu ambaye ameipongeza ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kufuata sheria namba 5 ya vyama vya siasa na kanuni za kuendesha vyama vya siasa, kwamba anafanya kazi nzuri, baada ya kwamba msajili wa vyama vya siasa ametoa msimamo wake na mwongozo wake kuhusu mgogoro uliokuwepo hapa, kwamba kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF, Profesa Lipumba mwenyekiti halali wa chama cha CUF. Sasa msajili akaonekana hajui kazi yake, amejitia aibu, sio jaji mzuri, ikaanza shutuma nzito. Amefungua kesi 39. Hii kesi iliyohukumiwa juzi ilikuwa ni jana, iliyohukumiwa jana, hiyo ndio ilikuwa kesi ya mwanzo. Kesi ambapo ilipofunguliwa Jaji Kihiyo ndio alikuwa akiipitia kesi hiyo, ndio alikuwa anaisimama. Sasa anasoma kesi ilivyopelekwa pale, akawa anauliza hivi, bodi ya wadhamini iko wapi hapa? Aliposema bodi ya wadhamini iko wapi hapa, wakaona kwamba hapa wataanguka, hawana kesi, wakamkataa jaji, wakamkataa Jaji Kihiyo. Jaji Kihiyo akatazama sababu za kumkataa, akawaambia hakuna sababu za msingi za kulikataa, kwa hiyo mimi sijitoi. Wakakata rufani. Wamekata rufani, imechukua muda mpaka Jaji Kihiyo amestaafu, kaondoka, kesi ikapangiwa majaji wengine. Sasa kwa kuanzisha hizi kesi, mtu ambaye amezuia kesi za wawakilishi zisiende mahakamani, matokeo yake hatuna uwakilishi ndani ya baraza la wawakilishi, lakini amefungua kesi dhidi ya wanachama wengine wa CUF 39. Katika hali hii ni wazi alikuwa anafanya mambo haya yote kukidhoofisha chama. Kwa hiyo mkutano mkuu uliazimia na ulishafanya kazi hii, ulimfukuza Seif Sharif Hamadi toka chama cha CUF. Kama ameangukia ACT, lakini mkutano mkuu ulishamaliza kazi. Huyu ni mharibifu, wacha aipeleke damu yake chafu ACT, na kama ACT kwa mahututi ikiongezewa damu chafu yenye virusi, basi ndio anakwenda kuimaliza kabisa ACT isiinuke hata kuinuka. Lakini pamoja na yeye, mkutano mkuu ulieleza kuna watu ambao ndio anawasikiliza sana na wanampotosha, na wao ikaamuliwa wanafukuzwa chama na mkutano mkuu. Watu hao ni Ismaili Jusaladu, Salim Bimani, Isa Heri na Mohamed Nuru na Saidi Ali Mbaruku. Kwa mkutano mkuu uliwachukua hawa watu wengine watano ukawaunganisha na katibu mkuu kuwaondosha kwenye chama cha CUF. Na kwa upande wa bara umechukua watu watatu kwamba hawa na wao waondolewe kwenye chama. Nao ni Joran Bashange, Mbarara Maharagande na Katau.
Hao nao wameondolewa kwenye chama kwa misingi ya kwamba ndio walioshabikia kuongeza hizi kesi, kuzuia shughuli hizi tusiweze kufanya kazi zetu vizuri. Lakini pia mkutano mkuu umetoa wito kwamba mgogoro huu umeweka majeraha sana mengi katika chama chetu. Kwa hiyo tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020, kazi ya chama cha CUF pamoja na kuendelea kueneza sera zake, na sera iliyobuniwa na mkutano mkuu ni sera ya furaha na haki sawa kwa wananchi wote kwa kutumia rasilimali za nchi yetu kwa manufaa ya wananchi wote. Kwamba pamoja na kuieneza sera hii, lazima tufanye kazi ya kuweza kutibu majeraha yanayotukabili. Tunatoa wito kwa wananchi, kwa wanachama na hususan wanachama wa CUF Zanzibar kwamba hiki ni chama kimoja, tuna chama kimoja, waendelee kuunga mkono chama chao cha Civic United Front. Tumetoka mbali katika kudai haki katika nchi yetu. Sisi ndio tulikuwa mstari wa mbele kudai haki ya kupata katiba mpya, kudai haki ya kupata tume huru ya uchaguzi, kudai haki ya kupata utawala bora katika nchi yetu, kupambana na rushwa, kudai haki ya uchaguzi wa mwaka 2000 wa Zanzibar uweze kurejewa. Sasa 2000 ni muda mrefu sana. Vijana ambao walizaliwa mwaka 2000 hivi sasa wana haki ya kuwa wapiga kura. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa hawajui historia ya kudai haki pamoja na kudai haki ya kupata katiba mpya. Katika kudai haki zetu hizi, sisi tumeshiriki kikamilifu, na Wazanzibar ndio waliolipa gharama kubwa. Wamelipa gharama kubwa katika chama hiki. Hiki ni chama cha wananchi, sio chama cha mtu mmoja. Wasikubali kushawishiwa wakaacha uwekezaji wao wa kudai haki sawa kwa wananchi wote kupitia chama cha CUF. Kuna mwanachama wangu mmoja ameniletea picha, nakala ya picha hii. Nakala ya picha hii ilikuwa mwaka 2001. Mwaka 2001 baada ya chama chetu kuamua kudai haki na kufanya maandamano ya amani, wakati na shawishi wananchi tuweze kukutana tarehe 27 kufanya maandamano ya amani. Tulikwenda tarehe 25, nilikwenda kwenye viwanja vya Zakhem Temeke kufanya mkutano wa hadhara ulioitwa na mbunge wetu wa Kigamboni Magoba, alikuwa anatokana na chama cha CUF. Nimekwenda kwenye mkutano huo, polisi wakauvunja mkutano huo. Baada ya kuuvunja mkutano huo, tunarudi kama kilomita 3 toka pale Zakhem, tukakutana na karandinga karibuni 20 za polisi wamevaa kivita, utadhani wanaenda Mtukula kupambana na Nduli Idi Amin. Tukapigwa. Mimi hapa mkono wangu huu hapa umevunjwa na polisi. Nilikuwa na saa nzuri. Polisi utadhani kwenye jeshi wanajifunza namna ya kupiga mkono ukiwa na saa, saa idondoke bila kuvunjika. Wakaidaka saa yangu mpaka leo sijaiona. IGP Sirro, ile saa yangu hebu tazama tazama huko kwa maafande wako, alafu nirejeshe saa yangu mwaka 2001. Sasa mimi nilipata kipigo tu na kuvunjwa mkono.
Lakini ndugu zangu Pemba, ndugu zangu Zanzibar, kipigo ndio kilikuwa kikubwa. Watu zaidi ya 60 2001 tarehe 27 Januari wamepoteza maisha. Maalim alikuwa hakuwepo. Yeye anasema kwamba tunadai haki, anakwenda wapi? Ulaya. Kwamba yuko Uingereza, sisi tunapata kipigo, yeye yuko Uingereza anasema tutapata haki kupitia London. Sisi tunasema tutaidai haki yetu hapa hapa. Baada ya wananchi wa Zanzibar kuumizwa, mimi niko jela, niliwekwa jela tarehe 25. Nimekaa jela kama siku 5 6 hivi. Mheshimiwa Mbowe yeye kaweka rekodi kubwa zaidi, mimi nilikaa 5 6 hivi. Nilipotolewa, jambo la kwanza kulifanya ilikuwa kwenda Pemba. Kwenda Pemba, kwenda kuwapa pole wanachama wetu waliopata dhahama kubwa tarehe 27 Januari 2001. Aliyonipokea alikuwa ni Musa Haji, bahati mbaya sinaye hapa, Musa Haji Kombo, mjumbe wa bodi yetu ya wadhamini, ndiyo kanipokea. Naenda kuwapa pole kina mama ambao wamepoteza ndugu zao, mpaka nikaenda vijana wamekimbilia msituni, wengine wamekimbilia zaidi ya watu 2000 wamekimbilia Shimoni Mombasa. Sasa ndugu zangu, kama kuna mwanasiasa wa Tanzania bara ambaye amedai haki za Wazanzibari, historia inaonyesha hamnapo kama Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ndugu zangu wa Pemba, na waomba walielewe hili. Seif Sharifu asitufarakishe watu tuliokuwa pamoja. Ubinafsi wa Maalim Seif ni hatari. Leo hii anahama, anasema kwenda ACT, anawaambia wabunge nao wamfuate huko kwa ACT. Wabunge wanaowakilisha bunge wako katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kama alivyowatosa wawakilishi, anataka pia kuwatosa wabunge nao, kuonesha tu ubabe, kuonesha tu usultani. Mimi siwezi kufanya kazi na Lipumba. Mashehe wameniita, mashehe wamuita Maalim kutusuluhisha, nimekubali. Yeye amekataa, hataki. Nataka tu kuwaeleza ndugu zangu wanachama wa Zanzibar wasiingie jazba wakaanza kufanya makosa ya jinai. Kuchoma bendera ya chama chochote ni kosa la jinai. Kubadilisha ofisi ya chama, na ofisi ya Mtendeni ni ofisi ya chama. Tuna ofisi ya chama Kilimahewa, tulinunua toka kwa mwanachama wetu wa zamani Hatibu Hassan. Makao makuu ya Mtendeni thamani yake ilikuwa, tulolipia ilikuwa milioni 83. Ofisi iliyoko Kilimahewa ilikuwa nyumba ya Hatibu Hassan, tulinunua kwa milioni 23. Kuna shamba liliyoko Jumbi, nalo hilo tulinunua shilingi milioni 21. Viwanja vya ploti Tunguu
28 milioni.
Tulinunua 28 milioni. Tuna ofisi ya jimbo Kikwajuni, tuna ofisi nyingi za majimbo za wilaya ambazo zimejengwa na wabunge wetu na wawakilishi wamechangia na wanachama. Hizo ni ofisi za chama, sio nyumba za mtu. Kama alikuwa anasema wametuazima, kuna wanachama wametuazima, tunataka tuendelee, waendelee kutuazima. Tulikuwa hamia. Maalim, unafanya wizi wa wazi hadharani, mtu mzima hauoni haya. Binadamu kuwa na haya, usiseme maneno ambayo ni maneno ya kitapeli. Umeshakuwa mtu mzima, waachie vijana wakina Bimani waweze kuzungumza kitapeli tapeli. Sio wewe miaka 70 na kitu, 75 nadhani. Bado unafanya fanya utapeli wa mitaani, haifai. Mali za chama zitabakia mali za chama.
Hili ni jambo la kisheria, na kama unalipinga Maalim, tulipoenda kwenye kesi kwa jaji Dr. Bin Haji, kesi ya mwanzo ile ya bodi, Dr. Bin Haji akasema kwa taratibu mlizofuata namna mlivyosajili bodi palikuwa na mapungufu kwenye kikao chenu, hapakuwepo msimamizi wa serikali, taasisi inayohusika na mambo ya vyama vya siasa. Kwa hiyo bodi yetu batili. Sisi hatukupiga kelele kwamba jaji ala upendeleo na hivyo, hapana. Tukasema jaji ameamua, tufanye marekebisho yale ambayo jaji ameyataja. Baraza Kuu likakutana, tukateua bodi, tumemkaribisha msaidizi msajili Sisti, amekuja akaona mchakato wote wa kuteua bodi. Tumeenda kuisajili bodi, bodi imesajiliwa. Maalim kamsifu jaji kwamba jaji amefanya hukumu nzuri, anashukuru kuna jaji wanaojiamini. Jaji huyo huyo ndio amekuja kufanya maamuzi kwamba msajili wa vyama vya siasa ana haki ya kusajili vyama na kuvifuta vyama. Itakuwa ajabu mtu mwenye haki ya kusajili vyama na kuvifuta vyama akawa hana uwezo wa kusema kwa kuzingatia katiba ya chama husika nani kiongozi halali wa chama hicho. Na Maalim ile kiburi, nadhani ule umakamu wa kwanza wa rais ulimuingia kichwani. Sasa akadhani kwamba yeye akifungua kesi basi atatia saini na kesi anaweza kufungua bila kushirikisha bodi ya wadhamini. Matokeo, hii kesi ilikuwa sio ya msingi, ilipaswa wala ilikuwa ifutwe mara moja. Imechukua miaka 3, tumepoteza muda mrefu. Kwa hiyo tunalosema ni kwamba kwa ndugu zangu wa Zanzibar, hususan wa Zanzibar, chama cha CUF wamekijenga kwa muda mrefu. Wanasema vuguvugu la kuanzisha chama cha CUF lilianzishwa kwa kusema maneno ya Mwenyezi Mungu.
Bismillah.
So walipoanzisha, kabla ya kuanzisha kama huru, palikuwa na vipeperushi vya bismillah, ndio ikaja the Civic United Front CUF, chama cha wananchi, kina wimbo wa taifa wa chama. Katika vyama vyote hapa, chama chenye wimbo wa taifa wa chama wa kusisitiza ajenda ya chama, itikadi ya chama ya haki sawa kwa wote, ni chama cha CUF. Sasa Maalim ACT huko utaenda kuimba nini? Utaenda kuimba mwimbo gani? Wanachama wa CUF hii kwenye mkutano, hata mtu akiwa hana maneno, hotuba, unatoa hotuba umekwama, maneno yamekuishia, unapiga haki. Unamwona mwingine anairudia haki mara tatu mara nne, maneno yamemwishia, lakini haki anajua ndiyo msimamo wa chama. Na wanaosikiliza wanapata hamasa kwamba huyu alau hana neno lingine, lakini anajua chama hiki kinadai haki sawa kwa wananchi wote. Wanachama wenzangu wa Zanzibar, wanachama wenzangu wa Pemba, tumetoka mbali na sisi hatujafungua kesi. Mtu alianzisha migogoro ya kufungua makesi, mambo haya tungeweza kuyamaliza ndani ya chama chetu sisi wenyewe. Na katibu mkuu wangu alikuwa anawaita wajumbe wa baraza kuu, anawaita Zanzibar kuwaeleza jamani, tufanyeje tu ili mwenyekiti wetu aweze kurejea ndani ya chama. Anawaita marehemu Ashura, yuko Masudi tunaye mpaka hivi sasa, watu mbalimbali anawaita kuwauliza tufanye nini mwenyekiti aweze kurejea. Leo ameturuka Kimanga, anafungua kesi 39. Lakini tunashukuru kuna watu wenye fikra nzuri ambao wanaona kwamba wao ni wanakafu, pamoja na kwamba walikuwa wanaungana na Maalim, lakini hawawezi kuhama chama cha CUF. Sasa naomba Tuweze kumkaribisha
Naam. Maswali.
la CUF hapa ni jengo la chama. Kwamba Lipumba nikiondoka hapa, hata nilipojiuzulu nilichukua tu karatasi zangu, mafaili zote niliziacha. Na pia tuna jengo Kinondoni, ofisi ya chama, ile ni ofisi ya chama, sio jengo la mtu. Pia tuna jengo moja la UVCAF la
UK.
UKCAF, jumuiya ya kina mama ya CUF ilikuwa hapa Vingunguti. Hizo ndizo ambazo na uhakika nazo, lakini pana maeneo mengi hususan maeneo ya kusini pia tuna ofisi za CUF zingine ziko katika kata, katika wilaya ambazo ni jengo la watu wamejitolea. Nilienda kukagua kiwanja Newala, karibuni ni eka 2-3 ambapo wanataka kujenga ofisi. Nilienda pia kukagua eneo la Chingwea. Kwa hiyo kuna maeneo kama hayo. Kwa upande wa Zanzibar, jengo la Mtendeni ni jengo la CUF. Jengo la Kilimahewa ni jengo la CUF. Halafu tuna jengo Chake Chake,
Majengo mengi chairman kwa Pemba ni mali ya chama.
ndiyo mali ya chama. Majengo yaliyoko ofisi za wilaya, ofisi za majimbo, hata matawi.
Matawi au matawi ndio mengi.
Matawi mengi yamejengwa, michango ya wabunge, michango ya wawakilishi, ni mali ya chama. Ni kosa la jinai kwenda kubadilisha ofisi ya chama cha CUF kuibadilisha kuwa ofisi ya chama cha ACT. Kwa hiyo wengine imekuwa ni jazba hapa katikati, lakini fikra iweze kurudi. Wengine tuna washauri tu, akili za Sefu changanya na zako, kusudi alau kidogo uweze kujua kwamba huyu bwana anaweza akakuingiza kwenye matatizo halafu akakuruka. Utakapopata kesi ya jinai haitakuwa kesi yake yeye. Kwa hiyo watu waweze kuwa waangalifu, na sisi tunatumia busara, tunatumia subra kuwatuliza wanachama, wanachama waweze kuishi kwa amani, tusiwe na misuguano isiyokuwa na sababu. Lakini tunadhani kwamba Maalim Seif anayepeleka damu yenye virusi ACT, baada ya kupata nguvu ndio ataenda kuwamaliza kabisa.
Naam, Bakari.
Akutukanaye hakuchagulii tusi. Kama ukitazama katika watu katika hivi vyama vyetu, kiongozi ambaye amefanya kazi kubwa, nilikuwa naonesha picha hii hapa. Nani ambaye amepambana na polisi kutuzidi sisi hapa chama cha CUF, na nani ambaye amekuwa anaongoza mapambano hayo? Huyu katibu wangu mkuu Halifa, kile kijiji gani pale nani?
Piki.
Piki. Huyu bwana amepigwa tukadhani kwamba hatakuwa hai. Katika masuala yetu haya haya ya siasa, amekuwa mbunge wetu kwa vipindi vinne, miaka 20. Mimi nimegombea urais 1995. Akiba yangu yote nilikuwa visiting professor Williams College kwa miaka miwili. Nimekuja hapa kugombea, ile akiba nilokuwa nimeiweka huko yote nikaichukua, nikampa Ahmad Rashid, ya wakati ule alikuwa ndio mkurugenzi wa fedha, kuweza kusaidia kampeni. Mimi sikutaka kugombea hata wenyekiti. Niliandika barua hasa kusema kwamba sitaki kugombea wenyekiti mwaka 2000. Akaja mzee Mbelwa Rwakatare na mzee wetu nani
Ali Haji.
Ali Haji Pandu, wamekuja nyumbani kusema kwamba mwenyekiti utatoa chama pabaya hapa. Kwa hiyo nimechukua miaka yote hii niko katika chama la kijenga chama, hamna mtu ambaye ametembea vijijini na kulala vijijini.
Huyu mwenyewe ni shahidi, tumelala naye vijijini huyu bwana katika kujenga chama. Kusema Lipumba msaliti kwa sababu ameondoka kwa kumleta Lowassa awe mgombea wa Ukawa. Sasa Lowassa kaenda wapi? Halafu nasema Lowassa ndiyo nguzo ya upinzani. Ilikuwa ni propaganda. Watu wanaonielewa, watu wanaojua historia na hali halisi wanajua huyu ni mpambanaji, sio moga. Ni mpambanaji, sio moga, na naendelea kuwa mpambanaji. Tunaelekea 2020. Sera yetu ni kuwaletea furaha na haki sawa wa Tanzania. Tutaanza kujenga hoja. Pamoja na kwamba mikutano ya hadhara hairuhusiwi, mikutano ya ndani inaruhusiwa. Tutafanya mikutano ya ndani kueleza sera, na tunakoelekea huko chama chetu kitakuwa na nguvu. Na ninashukuru mgogoro huu unamalizika hivi sasa. Kama Maalim ameamua kwenda ACT, nampa salamu awasalimie huko, lakini wabunge wetu wanaorudi nyumbani warudi, na wanachama wetu wabakie ndani ya chama, tuweze kudai haki sawa kwa wote tunavyoingia katika uchaguzi wa mwaka 2020.